Yani sometimes ukikaa ukiwaza, unawaza kwa nini Tshabalala alichelewa kuja Young Africans Sports Club. Kwa sababu ukiangalia mpira anaocheza Tshabalala, na ndio maana mimi nishampunguzia miaka, ana miaka 17.
Ana miaka?
Ni 17 yule.
Sababu gani sasa mzee wa mashuka?
Kwa sababu ukiangalia umri wake na kitu anachokifanya ni vitu vili tofauti. Yaani vile vitu nitakuwa vifanye mtoto wa darasa la wa form 4, wa form 6, wa darasa la 7 ndio atakuwa afanye vitu kama vile. Kwa sababu yani ni maamuzi, anajua kabisa kwamba hapa haya maamuzi nikiyafanya najua kitapatikanika kitu. Kafanya maamuzi yake pekee, yani ile akili yake ya kupenda mpira na kuipenda Young Africans Sports Club.
Mzee wa mashuka, mambo ni mazuri kwa Young Africans mbele ya Mtibwa Sugar, mmewalamba. Sukari haikuonekana tena.
Kama kawaida yetu.
2-0.
Yani tumekatakata shamba zima la miwa. Yani shamba lote la miwa tumelikateketeza sasa hivi. Yani hapa sijui kesho wataamkaje. Sukari sasa hivi itaadimika.
Sukari itaadimika.
Itaadimika sana sukari safari hii. Yani inabidi sasa sisi wananchi tukae kikao, tulijadili kuhusu swala la sukari.
Sukari inaisha.
Kwa sababu sukari itaadimika kwa sababu miti yote tu, yani mimi yote tushakata. Sasa sukari inatoka wapi? Wakati na alafu sasa mbaya zaidi tumekata mimiwa yote, alafu ndo zao wanalolitegemea kwa ajili ya wachezaji kupata mishahara. Kwa hiyo maana ni njia kali Mtibwa Sugar. Yaani ni njia kali kuliko soka kawaida.
Bao 2-0. Mohamed Hussein akitangulia kipindi cha kwanza, Celestine Ecua kipindi cha pili anakuja kuwapa Young Africans goli la pili. Tuanzie kwa Mohamed Hussein, na ndio amekuwa nyota wa mchezo. Mohamed Hussein, performance yake umeionaje?
Ujue sometime mpaka ukikaa ukitulia, yani unaweza ukaangalia ukasema kwamba tulikuwa wapi kipindi cha zamani? Tulikuwa wapi jamani sisi? Tulikuwa wapi Tshabalala kuja Yanga? Yani sometime ukikaa ukiwaza, unawaza kwa nini Tshabalala alichelewa kuja Young Africans Sports Club. Kwa sababu ukiangalia mpira anaocheza Tshabalala, na ndio maana mimi nishampunguzia miaka, ana miaka 17.
Ana miaka?
Ni 17 yule.
Sababu gani sasa mzee wa mashuka?
Kwa sababu ukiangalia umri wake na kitu anachokifanya ni vitu vili tofauti. Yaani vile vitu nitakuwa vifanye mtoto wa darasa la wa form 4, wa form 6, wa darasa la 7 ndio atakuwa afanye vitu kama vile. Kwa sababu yani ni maamuzi, anajua kabisa kwamba hapa haya maamuzi nikiyafanya najua kitapatikanika kitu. Kafanya maamuzi yake pekee, yani ile akili yake ya kupenda mpira na kuipenda Young Africans Sports Club. Yani yale ni mahaba na ni mapenzi ya kwamba hatukukosea kumchukua Tshabalala kuja Young Africans Sports Club.
Sema lakini amefuata pesa bwana.
Anayesema nifuata pesa, nenda leo kamuoji. Yani aliyesema kwamba amefuata pesa, kamuoji leo kama ataongea kauli hiyo.
Ya jioni.
Hakuna kauli ambayo mtu mwingine anaweza kaongea kuhusiana na Tshabalala kwamba kafuata pesa. Yule amekuja kwa mapenzi yake binafsi. We angalia Flalo kwa nao Young Africans Sports. Angalia mechi za Simba alizocheza. Angalia na mechi alizocheza Yanga, chache tu alizocheza. Angalia furaha yake aliyonayo Yanga, alafu angalia na furaha aliyokuwa nayo Simba kama vinafanana.
Wanasema kwamba Young Africans hana furaha.
Nimekupa homework. Katafuta clip za Tshabalala akiwa Simba. Tafuta clip ndogo tu za Tshabalala akiwa Young Africans Sports Club. Alafu zifananishe. Utaangalia kati ya hizi na hizi furaha iko upande upi? Ujue katika nchi hii au katika dunia, ukiwa unachezea timu unayoipenda, ukiwa unachezea timu unayoipenda, furaha inazidi mara mbili yake. Ila ukiwa unachezea timu ambayo kwamba umefuata hela, ukiwa unachezea timu ambayo kwamba umefuata hela, yani hata ushinde kwamba hamna furaha ambayo unaifanya. Na ndio maana nimekupa homework, angalia clip za Tshabalala akiwa Young Africans Sports Club, angalia clip za Tshabalala akiwa Simba. Utapata jibu. Yaani jibu lake limeonekana. Tshabalala yupo kimapenzi Young Africans Sports Club, hajafuata hela.
Anastahili Tshabalala kuwa man of the match wa mchezo huu.
Tena kwamba yani na imani ingekuwa inaruhusiwa kuchukua mara mbili mfululizo na mechi inayofuata, hata mechi inayofuata wangempa.
Yaani ungempa kabla hajaicheza.
Kwa sababu amefanya kitu cha tofauti kuliko wachezaji wote. Yani toka ligi, yani toka huu msimu umeanza. Toka huu msimu umeanza, hakuna mchezaji ambaye ameonyesha performance kama Tshabalala. Naomba uniambie ni beki gani aliyecheza kama Tshabalala toka huu msimu umeingia. Beki yoyote atoke mbele. Timu zipo 16.
Beki yote atoke mbele akisema kwamba mimi nimeonyesha kiwango kama cha Tshabalala.
Yuko mwamba pale wekundu wa Msimbazi.
Nani? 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 Anaitwa nani? Si useme Rushaina. Sasa sema Rushaina.
Rushine De Reuck.
Wewe ukitaja Rushaina atakupiga nani? Wewe taje tu Rushaina basi ieleweke moja. Rushaina anafanya kitu gani?
Kiwango bora sana ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Wapi na wapi? Basi kama anafanya kiwango bora, naomba uchukue klipu yake na klipu ya Tshabalala, alafu zifananishe. Alafu mimi naongea hivyo, naongelea mchezaji mzawa wa Tanzania ambao ni zao letu. Hii ni taifa, yani hii ni zawadi kwa taifa la Tanzania. Mimi siwezi kumfananisha Tshabalala na wachezaji ambao wanatoka ugaibuni. Huyu mchezaji anatoka ugaibuni, sasa anafanya kitu gani ambacho kwamba kitamshinda Tshabalala? Na ndio maana nimekuambia hivi, wafuate mashabiki wa Simba wamuongelee Tshabalala leo.
Lakini pale Msimbazi wanasema kwamba pengo la Tshabalala halionekani. Anthony Mligo tayari ameshavivaa viatu vizuri.
Yaani kama alionekaniki mechi ya juzi wangeshinda.
Walikuwa washamaliza game.
Kama kumaliza game sio shida.
Walimaliza kutokea mechi ya kwanza.
Nikwambie. Yaani kwanza ingetokea kwamba wale usingizini wamepata goli, wangepata goli usingizini. Wangepata goli. Yaani pale pangechimbika pale. Ni kwamba kitu kimoja, Simba ambao sisi tunaijua, Simba tunaoijua sisi ndo ile iliyocheza juzi. Ile Simba iliyocheza kule ni Simba ya Malefa. Hii Simba iliyocheza hapa ndo Simba tunaoijua.
Yaani iliyocheza Benjamin Mkapa ndo mnaijua nyinyi.
Ile ndo Simba tunaoijua sisi. Nakupa neno. Mimi nimeenda uwanjani. Nilikaa na mashabiki wa Simba. Kuna shabiki wa Simba mmoja, sitaki kumtaja jina, japokuwa alionekanika kwenye clip akitaja hicho kitu. Alisema kwamba hii Simba ndo tunaoijua, alafu kimwangalia ni influencer wa Simba. Akasema hii Simba ndo tunaoijua sisi, sio ile Simba iliyocheza juzi. Kuna mmoja sitaki kumtaja jina, kabeti mkeka kampa Simba magoli matatu, yote aliowabetia wameshinda, Simba kamwangusha amelia uwanjani, na ni shabiki wa Simba, mwana influencer wa Simba.
Bao zuri sana la Celestine Ecua limeonekana kipindi cha pili. Kiwango cha Ecua kwa dakika alizozipata unakionaje?
Yaani kwanza magoli yote CRDB, aniende NBC. Nataka nikaombe mkopo. Alafu siendi na kielezo cha mdhamini.
Unaenda na nini sasa?
Yaani nataka nikachukue goli la Tshabalala niliweke hapa, nichukue goli la Ecua niliweke hapa, wachague goli gani naweza likadhamini hapa.
Iko utapewa mkopo?
Nakwambia hivi, naenda NBC